Basi Darwesh kafanya kazi kubwa, kakae, asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Meza kuu walillahi alhamdu inaongozwa na ahlul ilmi na ni taswira ya moja kwa moja kwamba jambo hili ni jambo la kiilmu na Mwenyezi Mungu azidi kutunufaisha kwa ilmu. Muktadha la hali waonyesha kwamba tuzungumze kwa dakika chache tu. Elimu ya Kiislamu yatakiwa ifahamike kwamba ndio mama na ndio asili ya elimu zote. Ndio sababu kila mahala katika ulimwengu kunapopatikana ilmu yenye manufaa, basi ilmu ile itakuwa inapatikana kwenye Qur'ani au kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kuonyesha ilmu ni jambo kubwa mno. Nitatoa mfano mmoja na hiyo hiyo ndio darsa. Mfano katika kutafiti tafiti, nimewahi kukutana na chuo kimoja kinaitwa, chuo kikuu kimoja kinaitwa Flinders University, kipo Southern Australia, Austria huko Southern, makusini mwa Australia. Kile chuo kikuu ni moja ya vyuo vikuu ambavyo vimefanya tafiti kuhusiana na udongo. Katika moja ya jambo la ajabu waliogundua kuhusiana na udongo ni kwamba udongo huwa kuna udongo ambao katika aina zote za udongo kuna udongo ambao huwa unatoa sauti. Na tafiti yao, bahati nzuri, chuo hicho imekamilika mwaka 2026, mwaka huu. Lakini hawa waliofanya hizi tafiti, pamoja na kukamilisha kazi nzuri, lakini wamekuja kukutana na elimu ya Mtume Muhammad, ambayo ndio elimu hizi zinazosomwa katika Qur'an. Habari ya kwamba udongo unatoa sauti imezungumzwa mara nne katika Qur'ani nzima. Katika Surat Al-Hujurat imezungumzwa mara tatu, na Surat Ar-Rahman imezungumzwa mara moja. Na Mwenyezi Mungu akaweka wazi kwamba huo udongo ambao unaotoa sauti ndio udongo tulioumbiwa sisi wanadamu. Laqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Mahala walipokutana napo katika aya ni tamko hili salsali, na hapa hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo ambao udongo mkavu ambao kigongo unatoa sauti, unaotokana na topetope jeusi lililovunda. Mtume Muhammad kapewa ilmu ya moja kwa moja bila kutumia vyombo vya utafiti, Na tafiti za ulimwengu zinakuja zinakutana na ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rai yangu kwa tunaosoma dini, tulabul ilmi, sisi wote, ni kwamba usidharau elimu ya dini, ndio msingi wa elimu zote. Kila utakapokwenda katika jambo kubwa la kitaaluma utakutana kwamba katika Uislamu hili tayari. Hapa Tanzania, walillahi alhamd, namaliza, tuna kituo cha Mwenyezi Mungu aibarikie sana serikali, tuna kituo kinachoshughulika na matatizo ya moyo cha Jakaya Kikwete. Kituo kile, na Mwenyezi Mungu atazidi kukibariki zaidi, hufanya pia operesheni za moyo. Lakini katika hii dunia operation ya kisekula ya kwanza ya moyo ilifanyika mwaka 1893, open heart surgery, na ilifanywa na Dr. William Hale, anaitwa Dr. Daniel Hale William mwaka 1893, na aliyefanyiwa ni bwana mmoja anaitwa James huko Chicago, Marekani. Ile wameita open heart surgery kwa sababu inaanzia hapa kwenye kifua hapa, alafu pasuliwe mshipa huu wa mfupa wa kifua. Ukipasuliwa ule kifua kinakuwa wazi, moyo unatolewa, alafu kinatolewa kinachotakikana. Kwa sisi Waislamu, open heart surgery sio jambo geni, kwa sababu hivyo hivyo ndivyo alivyofanyiwa Mtume Muhammad. Washaqqa almalakani sadrahu sharifa ladaiha wa akhraja minhu alaqatan damawiya, si ndio Barzanji inavyosema? Wa azalahu wa azala minhu hadha shaitan wa bithalji ghasalahu. Lakini mwisho asemaje hapa? Mwisho kabisa, thumma khatamahu wa bikhatami nubuwati wa bikhatami nubuwa khatamahu. Hizi process zote zilizoelezwa ziko katika hadithi, kaeleza Barzanji, lakini zimo kwenye hadithi ya Mtume Muhammad katika Sahihi Muslim. Kuna hadithi ambayo inaelezea kama alivyoeleza Barzanji kwamba malaika wale walipasua kifua cha Mtume Muhammad. Madaktari ukiambia kifua kilipasuliwa na ukatolewa moyo, utakwambia hiyo ndio open heart surgery. Na moyo ulipotolewa kikatolewa kilichotakikana pale, lakini mwisho asema wakauosha kwa theluji, lakini theluji ile ilitokana na maji ya Zamzam, kwa sababu maji ya Zamzam ndio maji ambayo peke yake duniani ambayo hayana vidudu vya maradhi. Ni tangu wakati huo mpaka dunia itafika mwisho, Mwenyezi Mungu ameharamisha wadudu wa maradhi kupatikana kwenye maji ya Zamzam. Kwa katika Sahihi Muslim tuambia kwamba alioshwa Mtume moyo wake na maji ya Zamzam, kisha wakaurudisha wakaushona, kashona kile kifua cha Mtume Muhammad. Hivi ndivyo open heart surgery inavyofanyika, na hii ya Mtume Muhammad.